Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Enzi za Manji zinataka kurudi Jangwani na shangwe kuwa kama zote, huku akiungana na GSM. Mambo yatakuwa moto kwelikweli kuanzia msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itakuwa na mapesa mengi kutoka kwa Azam TV. Matumaini ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kurejesha furaha ya makombe katika mitaa ya Jangwani yamerudi upya baada ya mfadhili wao aliyeishika Yanga na ikashikika kipindi cha nyuma na kuwafanya wananchi kunenepa kwa raha, Yusuf Mehboob Manji amerejea rasmi ndani ya Dar es Salaam Young Africans tena kwa kishindo. Yusuf Manji aliyekuwa nje ya nchi na kuiacha Dar es Salaam Young Africans ikizungusha bakuli ili kujikimu, amerejea na kuihuisha kadi yake ya wanachama. Hivyo anatarajiwa kuhudhuria mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika hivi karibuni. Yanga ilipoteana tangu Yusuf Manji apate matatizo na kuugua, ambapo baadaye alienda nje ya nchi. Kipindi chote hicho Yanga imepoteza mvuto na makombe kwa takriban misimu minne, huku wakishuhudia majirani zao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakichekelea tu. Yanga ya kampa kampa tena itarudi, kwani sasa matajiri wanaungana kufanya kitu kimoja, na ukizingatia Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, hivyo Manji amekuja katika kipindi kizuri zaidi cha kuishika Yanga kiuchumi na wakishirikiana na GSM pamoja na wadau wengine. Naziona enzi za vicheko Dar es Salaam Young Africans hizo zinarudi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.